Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla nimetoa kiasi cha takribani milioni 249 kwenye mkoa wa Katavi kwa shughuli mbalimbali. Ndio jumla kuu iliyoko kwenye hizi hesabu ambazo ziko hapa kwenye kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko pia picha mbalimbali ambazo nimeziambatanisha kwenye kitabu changu ambazo zinaonyesha matukio mbalimbali kama kukabidhi simu kwenye jumuiya ya UWT, lakini pia zimenionyesha nikiwa kwenye ziara, zimeonyesha pia nikikabidhi hiyo mitungi ya gesi, lakini zimenionyesha pia nilipokuwa kule Kapalamsenga kuna wanachama walirudi kutoka chama Rafiki Zetu wakawa wamerudi CCM, lakini zimeonyesha matukio mbalimbali yako ndani ya kitabu changu. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi una kata 58 ndio zinaunda mkoa wetu wa Katavi. Nilijaliwa kupita kata 55. Kata tatu sikuweza kupita kwa sababu ya masuala mbalimbali. Katika ziara zangu nilianza na jimbo la Tanganyika ambalo nilipita kata ya Bulamata, Ipwaga, Ilangu, Mishamo, Tongwe, Mpanda Dogo, Kabungu, Mnyagara, Kasekese, Sibwesa. Niliweza pia kupita Ikola, Karema, Isengule na Kapalamsenga. Nilikuja hapa Mpanda mjini, nilipita kata zote za Kasokola, Magamba, kuzitaja tu, Makanyagio, Semlwa, uwanja wa ndege, zote kata 15 za jimbo la Mpanda mjini niliweza kupita. Nilikwenda jimbo la Simbo, nilipita kata 10 kasoro kata 3 kwa sababu zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini nimepita jimbo la Katavi ambalo nilipita kata 6 za Ilunde, Inyonga, Msenkwa, Ilela, Kamsisi. Nikaja jimbo la Kavuu nilipita kata 9 za Kasansa, Mamba, Majimoto, Mbede, Chamalendi, Mwamapuli, Ikuba, Usevya na Kibaoni. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa ninahamasisha chama kama chama kiweze kuwahimiza wananchi ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi waweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, tunapokwenda kupeleka wagombea wetu waweze kupata kura nyingi za kishindo, waweze kupigiwa na wale wanachama ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu ilikuwa ni kuwawezesha zile jumuiya za chama zilizoko kwenye kata, jumuiya ya UWT, jumuiya ya vijana pamoja na wazazi, lakini na chama chenyewe kwenye kata kupata mafuta ya vitendea kazi kwa ajili ya kwenda vijijini ambako walikuwa hawafiki sababu ya usafiri, ili kwenda kuhamasisha wananchi wajiunge na Chama cha Mapinduzi, lakini kwa kueleza, na nilikuwa ninawaambia unamshawishi mtu kwa kueleza yale ambayo yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikawawezesha mafuta ya kila jumuiya, mafuta ya shilingi 50,000 50,000, lakini pia nilikuwa nawahamasisha kina mama waweze kujiunga kwenye vikundi, lakini niliwaeleza kwamba serikali ilipitisha sheria kule bungeni ambapo halmashauri Kila halmashauri nchini inapokusanya mapato yake inatakiwa kutenga 10% kwa ajili ya vijana, watu wenye ulemavu na kina mama. Hili ni takwa la kisheria ambalo lilipitishwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliwahimiza kina mama waweze kufata zile taratibu za mikopo za kuunda vikundi. Kila kata ina afisa maendeleo ya jamii, ina afisa elimu kata, ina afisa afya kata. Niliwaambia waweze kuwasiliana na madiwani wao, waweze kuwatafutia maafisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuwafundisha jinsi gani ya kupata ile mikopo, lakini na kurejesha mikopo kwa wakati. Lakini nimeeleza pia michango ambayo nimechangia kwenye jumuiya ya UWT, lakini nimeeleza pia miradi ambayo nilifanya kwenye UWT. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliweza kuanzishia UWT mradi wa pikipiki kila wilaya pamoja na mkoa. Niliwakabidhi pikipiki moja moja ili wafanye ziwe ni mradi wa kuwaingizia pesa kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku. Niliona jumuiya zina mambo mengi, wanataka photocopy, wana mabaraza, wana vitu vya kufanya kama jumuiya. Kwa hiyo nikaamua kutoa pikipiki 4, ina maana UWT mkoa moja, wilaya Tanganyika moja, wilaya Mpanda moja, pamoja na wilaya Mlele moja, kwa mazumuni ya kuwa ndiyo mradi wao wa kuwaingizia pesa, photocopy, vikao, nini wanaweza kutumia. Kwa hiyo miradi hiyo niliwapa jumuiya ya UWT. Niliweza kupata gesi kutoka kwenye serikali ya awamu ya 6 ambazo nilizigawa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, pia kwa magurupu mbalimbali, wauza kahawa sokoni, kuna mama zetu wanatengeneza mawese, lakini wananchi mbalimbali wenye uhitaji. Gesi hizo nilizigawa pale kwenye ofisi yetu ya CCM wilaya. Nitaomba utakwenda kwenye hilo jedwali utaangalia pesa ambazo nimezitoa kwenye mkoa huu wa Katavi, kwenye mkoa huu wetu wa Katavi, kwenye jumuiya hizo mbalimbali.